Unajua, unafahamu kuwa Telegram inasumbua sana kwa sasa hivi kama umejaribu au ulikuwa ni mtumiaji. Ukitumia unaweza kuandika connecting, au kama ulibadilisha simu basi kurudi kwenye Telegram unaambiwa ulipie 3,000 au kufungua account unaambiwa ulipie. Na kwenye hii video nitakuelekeza namna ya kutumia Telegram kiurahisi sana na bila usumbufu wowote ule, uendelee kufanya ambacho ulikuwa unakifanya huko. Na kwa wale wageni, hakikisha umesubscribe. Kuna siku utataka kitu fulani cha maana cha kuhusiana na teknolojia au internet, basi ukashindwa kutupata kwa sababu haujasubscribe siku ya leo. Na gusa alama ya kengele kupata taarifa kila unapoposti video mpya, kwa sababu tunaposti vitu vya Kiswahili vinavyohusiana na internet. Na utaingia kwenye Play Store. Ukiingia kwenye Play Store utadownload Telegram X. Nitadownload Telegram X kama unavyoona, na itabidi ufuate hatua hizi mwanzo mpaka mwisho kiumakini. Fungua Telegram kama kawaida, nita start hapo, nitaambiwa weka namba ya simu. Sasa ndani kuonyesha kwamba usipofanya hatua hizi unakutana na kitu kama hiki. Hapa itazunguka mpaka kesho, itazunguka mwaka mzima. Lakini tunachotakiwa sisi kukifanya ni hiki. Utaingia kwenye Chrome au browser yote unayoitumia na utaandika Telegram Lite kama nilivyoandika hivyo, na utakutana na kitu kama hiki. Ukiingia hapa utakutana na country hizi nyingi sana, ni server, lakini wewe utaingia kwenye hizi server za juu sana ambazo ni top best proxy for Telegram. Utagusa kama hii ni Germany, utaiconnect Germany. Utachagua kwamba kwa mfano mimi na Telegram ya kawaida na Telegram X. Kwa hiyo utaingia kwenye Telegram X, utaona hapo juu ni inaandika connecting kwa sababu inajaribu kuconnect kwenye hiyo proxy tuliyoiweka. Hii ni VPN ambayo utaiconnect. Ni VPN moja ambayo iko vizuri sana na iko faster. Utaconnect hii hapa, by default inakuwaga connected na South Africa. Nitarudi huku, nitagusa Germany. Hatua ni zile zile, nitaingia Telegram baada ya kuconnect VPN. Nita enable hiyo. Kama ulivyoona imeandika connected, na sasa hivi nita start messaging. Nikigusa hapa kama muda ule, utaona sasa hivi ipo checking, pia tayari ipo connected. Tuna connect kwenye VPN, lakini pia tunachokitaka ni kuconnect kwenye hizi proxy. Kwa hiyo nitaandika namba, okay, then nitaminya next. Itafanya mambo ya connecting hapo, lakini itachelewa kidogo, ila lazima ingie, na ikiingia utaambiwa weka email. Sasa utaweka email unayoitumia. Kwa mfano mimi natumia hii ni email ya mfano, nitaminya next. Watakwambia tumekutumia kodi kwenye email unayoitumia. Hapo utasubiri hiyo kodi sasa ili uweke hapa, then uingie kwenye Telegram. Ona imekuja juu lakini imepotea, kwa hiyo nitaifuata huko huko. Nitaenda kwenye, kama unavyoona kodi yangu ndio hii, nitaikopi then nitarudi kwenye Telegram, nitaweka kodi. Watakutumia kodi kwa kutumia namba ya kawaida ambayo ni kama namba ya mtu ambayo hujaisave au namba ya kawaida ya Kitanzania, na kodi hiyo itakuwa kama mimi nimeambiwa ni 61447. Nitaandika jina hapo, kwa mfano Vinei, jina la mwisho sio muhimu. Na kama unavyoona sijaambiwa masuala ya kulipia 3,000, sijaambiwa masuala yoyote, na nitaenda kujiunga, alafu nitafanya hivi, nitakubali. Nitakubali pia, nitagoma, itaandika updating, connecting, connect. Telegram tayari tumeshaingia, na kama unavyoona hakuna usumbufu wowote, ila kitu cha muhimu ni kutumia proxy. Proxy huwa zinabadilika. Sasa utaingia kwenye kusearch hapa, utasearch Vinei TV, utakutana na nyingi sana za uongo, lakini yangu mimi ni hii ambayo iko juu, ina watu 5,000 kwa sasa hivi. Ukiingia hapo utaifollow, utafollow kwa kugusa hapo, na ukishatufollow sisi, nitakachokifanya mimi nitakuwa natuma proxy humu ndani, kwa sababu ukichelewa Telegram proxy ikichange ni mpaka utumie VPN. Na sasa hivi unavyoona tunatumia VPN, lakini kwa kuwa tumesha connect proxy, Nitakwenda kuizima VPN. Naizima VPN hiyo hapo, then narudi kwenye Telegram. Kama unavyoona bado inaandika connecting, lakini ukienda kwenye setting hapo, then ukaenda kwenye proxy, utawasha switch automatically, utaona ime connect na proxy. Hapa hauna haja ya VPN, hauna haja ya kitu chochote, ila unatakiwa ubadilishe hizi proxy baada ya muda. Kwa hiyo inaweza kukawa ni wiki, inaweza kukawa ni siku kadhaa una change proxy, na proxy utakuwa unazidonoa tu. Kwa mfano kwenye group hapo nikituma proxy, wewe utakuwa unaigusa, inajiconnect, unagusa connect, enable kama tulivyofanya. Hizi ndizo hatua za kutumia Telegram. Tia like, na ukienda kufanikiwa pia usisahau kutufollow kwenye Telegram huko.